10, mzigo nimeukamilisha. Nimesharudi kwenye suti, nimetoka kwenye Singland. Kwa nimepiga mzigo nimemaliza kwenye maboksi ambayo nimeyatengeneza siku zote nilizokuwa ukiziona hizi. Leo kazi kubwa ilikuwa ni kujaza udongo na kutengeneza shape ya bonnet. Umeona bwana, na nimemaliza shape ya bonnet ile kule, unaona kwenye gari kule. Unaona eh? Choo hapa. Shape hii hapa. Sasa kule uzuri wake kwenye design hii kona iko kama a bit sharp hivi kidogo, inaonekana kama kap kap, lakini kule tumepata round round ambayo hapa sasa kazi iliyobakia ni moja. Hapa kazi iliyobakia hapa ni fiber. Unaona mchezo huu hapa huu. Kazi iliyobakia hapa ni kwamba insha Allah kesho pakikauka, shasikia sana bana, pakikauka kesho tunakuja gonga fiber, mchezo umemalizika. Bana, day sijui tarehe leo tarehe 28, day ngapi sikumbuki, lakini ni safari moja ndefu sana ambayo tunahangaika nayo hapa ya kutengeneza gari. Tunaanza na sample ya bonnet, alafu tunakwenda kulipeleka kwa watu wanaomimina chuma, wanalitengenezea dai. Naomba nisiongee sana, kwa heri. Tarehe 29 leo, mwezi wa 7, nimekuja workshop KP Motors. Niko peke yangu, hamna mtu. Kimya, kuko kimya. Nime huku kwenye hii ule udongo ambao niliutengeneza siku ile umekauka. Umekauka, lakini kuna mapungufu pungufu hapa, pamevimba na yani kwenye matoleo ya hiki hivi vipimo vya haya maboksi kumevimba. Ukifeel hivi, kwa sababu siku ile nilikuwa siwezi kufeel kwa sababu ilikuwa line haijakauka. Sasa leo imekauka, najaribu kufeel. Kwa hiyo nimeagiza gypsum, ile gypsum ikiletwa hapa nitajaza hapa kidogo, patajaa hapa nipate, naondoa huu uvimbe huu hapa na huu hapa, patajaa huku kuko vizuri, lakini naona kama sehemu nyingi sana zilionekana kupungua. Kwa hiyo nitacheza nazo hizo. And otherwise nafikiri tuko vizuri sana. Yes. Nakuja kupiga gypsum ili niweze kupawe. Baada ya kupiga gypsum tutapiga msasa laini ule ili kuweza kupata laini kabisa kiasi kwamba baada ya gypsum ikikauka, tukija tukipiga nini mnaita fiber, iweze kulala vizuri, ipate kutulia. Sio safari nyepesi sana kama ambavyo nimekuwa nikiendelea sana kuzungumza, ni safari ngumu. Samahani kidogo, acha nirekebishe kamera hapa kidogo, niwie radhi kidogo hapa, narekebisha kamera. Yes. Yes, na unisamehe kwa mavazi haya sababu ndio hivyo. Sio safari nyepesi sana. Yaani wakati mwingine nakaa kichwa kinaniuma kwa sababu ndio kwanza niko kwenye stage ya, au niseme tuko kwenye stage ya kupata shape ya bonnet. Jana nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye anamimina chuma, Akaniambia ni kweli, nikishampelekea tu ile nani hata anaweza kumimina chuma vikatoka vya pande mbili, kwa upande wa male na female, kwa maana ya me na ke, ambazo zina mwisho unaweza ukapata hii ambayo ina ndani ya bonnet na hii ambayo ina juu ya bonnet. Kwa hiyo ukiingiza hivi unapata shape ya kitu ambacho unakitaka. Kwa mantiki hii unaweza unapata bonnet. Lakini ni safari ndefu sana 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 sana, lakini nilichokuwa mimi nakiomba na muomba Mwenyezi Mungu ni kupata uwezo wa kuanza, na kweli tumeweza kuanza. Sasa kuendelea kung'ang'ania hapo inatakiwa ni consistency, kuendelea kupigana hapo mpaka kieleweke. Inatisha kufikiria kutengeneza gari. Yaani leo tarehe 29 mwezi wa 7 2020, unapofikiria kutengeneza gari unawaza gari na vitu vingi sana. Lakini naamini wale wakiweza kutengeneza dai, yani hivi vyuma hivi viwili ambavyo vinaweza kutengeneza shape ya ile bonnet, maana yake ni kwamba vitu vingine vyote vinatengenezeka. Parts zote, mabati yote yanayounganisha yanaweza yakatengenezeka. Lakini kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Sio kidogo, kichwa kinauma sana. Na yani tofauti na kusema kwamba ufungue duka ufanye biashara, yani idea nyingine kama hizi zinaumiza kichwa. Na labda nikupe siri, mimi nimekataa niliambiwa kwamba nikipeleka fedha China wanaweza kutengeneza kila kitu, kwa maana ya kwamba ukishalipa tu fedha wao wanajua jinsi watakavyolipinda bati, wanakuletea gari ambayo imekamilika. Sasa lakini swali liko pale pale kwamba wakishafanya hivyo alafu sisi tutasema tumetengeneza nini? Yaani umetoa hela, umetengenezewa kitu, umeletewa. Kwa hiyo tumekataa, tumesema tunataka zile press machine ambazo wao wanazitengeneza zile, tunataka na sisi tutengeneze. Tunachojaribu kuhangaika nacho hapa ni kuifungua milango ambayo pengine haijawahi kufunguliwa, au pengine kuna watu ambao wanafanya lakini mimi sijui. Yaani inapokuja swala la kwa sababu sisi nia yetu ni kufanya mass production, na mass production maana yake ni kwamba gari moja utakayoitengeneza inabidi uzitengeneze nyingi zikiwa zinafanana hivyo hivyo. Sasa haiwezekani bati linalo mlango au boneti au kipaa kile cha juu, kila gari fundi wao wanakuja wanakata bati wanagonga gonga. Unajua kwenye ubinadamu, binadamu ana tabia ya kuchoka, ana tabia ya ana mambo mengine. Inawezekana kabisa mlango huu wa gari hii usifanane na mlango mwingine, au kukaa kuna a slight mistake, kwanza kwa kuna makosa japo kidogo kidogo. Sasa dawa yake ni kuwa na mfumo wa kimashine wa kutengeneza ule mlango, au mfumo wa kimashine wa kutengeneza lile bonnet. Na njia pekee ni kuwa na dai. Kuwa na dai ni kama muhuri ambao kazi yako ni kugonga tu, kinatoka kitu kile kile vile vile kwa utaratibu ulivyotengeneza kama awali. Na ndio maana unaona sisi hii hatua ya kwanza inatuchukua sana muda, kwa sababu tunataka tupate kitu sawa sawia, pasiwe na mapungufu, kwa sababu kitakachotoka hapo ndizo gari zote zitatoka, zitakwenda namna hiyo. Na tukimaliza hiyo kutengeneza hiyo ya bonnet, wakati tunaipeleka kule kwa watu wa kumimina chuma, sisi huku nadhani hatua ya pili itaingia. Natamani tuweke kipaa. Let me see kama naweza nikawa na picha ya gari hapa, ili tunapokuwa tunazungumza lugha ya kuelewana hapa. Gari iko wapi? Where is you use the car? Unaona? Nazungumzia tutakapo sasa hivi tunahangaika na hii bonnet, ndio ule udongo ambao umeuona pale. Na wakati tukipeleka, tukishamaliza pale kufanya fiber, wakiwa wanashughulikia kule, nataka hatua ya pili tutengeneze moja, aidha kipaa hiki au uso wa mbele ambao una matundu mawili ya Ya taa kubwa na taa ndogo, au tuseme una matundu manne. Kwa nadhani tunaweza tukatengeneza hii. Sasa bahati mbaya kwa kuwa sisi hatuna taa zetu, tunategemea taa za kununua ambazo zipo. Nafikiri labda tutanunua kwanza taa tupate kujua size ya tundu litakalokaa hapa. Na hii ni kwa kipindi hiki tu, lakini baadaye tunataka tu tuna taa zetu wenyewe. Hata engine tutaazima kwa kununua tu ambazo zitakuwepo, lakini baadaye tutakuwa tuna engine za kwetu wenyewe, kioo hali kadhalika na vitu vingine. Lakini nadhani hatua ya kwanza kubwa ni kupata bodi ambayo imenyooka kiasi kwamba ukiitazama ikisimama hapa, ikisimama na Toyota sijui Carry au Suzuki Carry, sijui, sorry, sio Toyota Carry, Suzuki Carry na Toyota nini nini, uweze kusema kwamba na hii pia ni gari, kwa maana ya kwamba finishing tunataka tujitahidi iwe ya kweli iliyonyooka. So this is the car we are looking for. Gari tunayoitafuta sisi ni hii hapa. Inaweza ikawa na changes hapa na pale kwenye kuiendeleza kwake, lakini kimsingi hii ndio ramani ya gari yetu, na nadhani umekuwa ukivionaona sana vipimo hivi ambavyo tumekuwa nimekuwa nikivionyesha onyesha sana. Yes.
Bwana mix gypsum hii hapa tunakwenda kupiga pale, na uzuri wa gypsum tutakwenda kufukia mpaka makosa madogo madogo yale yaliyovimba vimba ambayo siku ile ilikuwa hatuwezi kuyaona kwa sababu ilikuwa huwezi kugusa sana kwa sababu ilikuwa haijakauka. Leo simenti imekauka, kuna maeneo ukiyagusa unayaona mapungufu yake. Nilisema humu kwa mfano imevimba kidogo, kwa hapo kidogo kidogo mzigo unakwenda. Huo hapo. Hivi una staili zote unaweza kutaka ikawa nzito kidogo, si ndio? Na si itakuwa nzito kidogo eh?
Yeah. Ndio maana natengeneza, na ndio maana natengeneza nzito, itengeneze kama plastic ambayo haitachukua muda.
Hapo hujakiona kibomba ningekuja nacho humu ndani.
Hii mimi naenda nayo, alafu najua wewe utakuja na ile ya
Sogea kabisa hivi. Unaona? Sasa unafikiri utapata wapi details? Tulifunike lote ile.
Yeah. Tufunike lote. Weusi hata mmoja, simenti isionekane. Tuione yenyewe.
Ndio utaanza kupiga msasa.
Aha.
Another day tuko KP Motors kwenye workshop tayari kwa ajili ya kuendelea na kazi. Kama umekuwa ukifuatilia kabla ya leo tulikuwa tumeweka gypsum kwenye kile kizege ambacho tumekitengeneza chenye shape ya bonnet, shape ya bonnet, whatever man. Tulikuwa tumetengeneza, tumeweka gypsum ili baadaye tuweze kuja kupiga msasa tupate ule soft, ule smooth ule kwenye ile shape, ili baada ya hapo sasa tuweze kupiga fiber. Sawa bana. Sasa babu alianza zoezi la kupiga msasa ile gypsum ambayo tumeiweka, au sio bana? Leo mimi nitakachokuja kufanya nitakuja kusawazisha tu ili kupata kila kitu kiwe straight, kwa sababu ukigusa hivi utaona kuna mawimbi mawimbi Ambayo ndio ambayo hatuyataki sisi. Yote yatarekebishwa. Vifaa hivi hapa, resin hii hapa ambayo tutaitumia, lakini pia hardener ndio hii hapa, au sio bana? Tuna aina mbili za fiber. Aina ya kwanza ya fiber ni hii ambayo ni wanaisema ni woven, yani iliyoshonwa. Aina ya kwanza hii hapa. Aina ya pili ni fiber hii ambayo hii tunayo muda mrefu na yenyewe pia inafaa. Zote hizi zinatumika. Hatujaamua ipi tutumie, lakini tutazikatakata tuweze kujua which one itakwenda. Sawa bana. Babu huyo hapa, babu salimia watu. Lakini leo pia tumeleta meza za ofisi, kompyuta zetu, sawa bana, makompyuta yetu makubwa makubwa ambayo yana mzigo. Kompyuta hii ina SolidWorks. SolidWorks ni program, sio hii. Hii mbovu, kaa pembeni. So hii hapa, hii ina mzigo mkubwa sana. Tumenunua program ya SolidWorks ambayo unaweza kutengeneza 3D ya kifaa chochote kile. Sawa bana, inverter tunayo hii hapa, sijui ndio mnaita inverter nini, mimi sijui. Unaona bana eh? Aha, babu, huku tunafanyaje ili vumbi rafiki yangu?
Huku
Huku tuwafute, alafu baadhi ya vitu vipungue. Kwa mfano hii meza hii itoke, meza iende store kwa sasa hivi.
kwa mfano hii meza nataka ila
Ingawa tukipata nafasi ifunikwe.
sawa,
Ifunikwe.
funika haya haya vile vile na
Ikishafunikwa alafu haya kwa sasa hivi si hatutumii. Yanaweza kakaa hii store nzuri inaweza tukayaweka huku.
au tuyasogeze kule.
Haya tutakuja tutaweka huku. Hii pia ni store nzuri sana. Ni kiasi kuvipanga vitu tu kwa utaratibu mzuri. Hapa tuvitoe, alafu tena hapa. Sasa hapa sisi tupafagie sasa hivi.
Sawa,
Kwa sababu tukibaacha na
pasharibu
patoka paharibika. Maana haya madude bana basi tu, lakini hayataki vumbi. Na kama tutaweza haya madude tuwe tunayafunika. Tunaweza tukapata kitu gani kikubwa kikubwa?
labda kwa sasa hivi humu ndani labda tupate kitambaa kama kitambaa kama mita 2 hivi, pamoja tunafunika huko kwa hivi vumbi zitatuletea madhara.
Kama kitambaa, tununue kitambaa cha tetron fulani hivi. Okay. Wapo vumbi litatuumiza.
Hapa vumbi lazima tutuletee matatizo, lakini sasa tukifunika tutakuwa tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo tafute kitambaa kama cheupe ndio.
Sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sisi kwa sasa hivi huku tusipapange sasa hivi. Sisi twende tukadili na nani? Na fiber letu.
Na dude letu sawa sawa.
Au sio bana? Tukimaliza kudili na fiber, sababu fiber tutapiga, tutaliacha likauke, alafu tutakuwa na kazi nyingine. Mimi nataka nipige nani msasa hapo kupata usmooth mzuri zaidi.
Ndio maana nilikuwa niache huu sala hii
Yeah. Huo laini huo eh? Sawa.
bado huu
Na mgumu si upo. Sasa nitafutie kipande cha mbao.
hii haifai.
Hiyo hainifai sana, nataka ndefu. Vinginevyo nitumie hiyo. Sawa.
Hii
Kwa sababu nahitaji ndefu ili nipate level hii hapa hii. Level hii lazima niipate hii. Ndio maana nikipata kitu kigumu, hizo hizo 4 by whatever zako hizo itakuwa ni nzuri. Jaribu kuangalia sasa tatizo hii laini.
laini
Hatuwezi kupata ubao.
labda tutakoya chukua ubao.
Mimi hata ubao huu kwa mfano, sisi msasa tunaweza tukaufunga kutoka hapa tukaubana mpaka hapa au huku. Sasa huku. Kitu kimoja kingine ambacho ni maendeleo mapya. Muda wote huu tunapofikiria kutengeneza hii gari yetu, mpango wetu ni kwamba injini tunatumia injini ya kawaida. Kwa kuanzia tulikuwa tumepanga kununua injini ya gari yote ndogo tuiweke. Sasa lakini jana siku ya Eid el-Hajj, jana tarehe 31, leo ni tarehe 1. Jana tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020, nikiwa katika mizunguko yangu nikakutana na rafiki yangu mmoja ambaye anaishi China, ambaye habari za kutengeneza gari tulishamwambia. Sasa katika kuongea naye tukamgusia kuhusu injini. Nikamwambia tutatumia injini ya kawaida, akasema no, nini kwenye injini ya umeme. Kwa hiyo bwana, tunakwenda kwenye injini ya umeme. Muda wote tulikuwa tunasita kutumia injini ya umeme kwa sababu injini ya umeme ambazo tulikuwa tunazijua zina mota zile zinakwenda kilomita mpaka 125, 180, 200 kwa baada ya ukiwa umeichaji mara moja. Lakini jana jamaa akaniambia kwamba teknolojia sasa hivi imefika kilomita 500. Kwa hiyo bwana, tunaenda na injini ya umeme, tunaogopa hatujui, lakini tunaenda hivyo hivyo. It is so exciting kwa sababu yani hujui unakwenda kwenda vipi, lakini tunaongozwa na dhamira yetu ya kutengeneza gari. Uzuri ni kwamba kila sehemu ambayo inahitaji wataalam, tutakuwa tunatumia wataalam, wanakuja wanatuelekeza, tunawalipa, wanakwenda zao, tunakwenda. Sawa, kwa hiyo KP inakwenda kuwa gari ya umeme. I'm scared.